Alfaslu al-ashiru, fasli ya 10 na ya mwisho, fi makruhati dhaka, katika vinavyochukizwa kwenye kuchinja, katika vinavyochukizwa kwenye kuchinja. Lidhakati makruhatu, kwenye kuchinja kuna vichukizo. Yambaghi ijtinabuha, inapaswa kujitenga navyo. Famina, miongoni mwa hivyo, awalan an takuna bialatin kaalati ay ghairi had, an takuna biala, ni ikawa kwa kifaa, kaalat ay ghairi hada, ambayo si kali, haina ncha kali. Kwa maana ikiwa kisu sio kikali, na lugha zenu nyinyi za Kirangi mnasema yahrumu dhalika huwa sahih, wa qila yahrumu dhalika huwa sahih, wengine wakasema ni haramu hivyo, na hiyo ndio kauli sahihi kama ilivyotangulia hapo nyuma kwamba hii ni katika adabu za wajibu. Ayuhidda alata dhakah, ni kunoa kifaa cha kuchinjia, walbahima tutandhuru, na mnyama anaona. Ni akanoa kisu chake, kifaa cha kuchinjia, walbahima tutandhuru, na mnyama anafanyaje? Anaona. Thalithan ayudhaki albahimata, ni akamchinja mnyama, wal ukhra tanzuru ilayha, na mnyama mwingine anatizama. Chinjia pale kwenye zizi na wengine wanatizama. Hii ni makruh, sababu unawaudhi hao wengine na kuwatesa hao wengine, haifai kufanya. Sasa anasema waliurih dhabihatahu, mtu amstareheshe mnyama na hao wengine pia wasishuhudie. Rabian ayafala baada tadhkiya, ni akafanya baada ya kuchinja. Ayafala baada tadhkiya, ni mtu akafanya baada ya kuchinja ma yulimuha, vinavyomuumiza, kabla zuhuqi nafsiha, kabla ya kuiondoa nafsi yake. Mithlu, mfano, ayaksira unuqaha, akachinja shingo yake. Yani umemaliza kuchinja ukaanza kuvunja ile shingo, ndio unaona labda atakufa vizuri zaidi. Au yaslakhaha, au akamnyoa. Au yaqta shay'an min a'dha'iha qabla an tamut, au akakata kitu katika viungo vyake kabla hajafa, au akakata kitu katika viungo vyake kabla hajafa. Waqila yahrumu dhalika wa huwa sahih, wakasema ni haramu kufanya hivyo, na hiyo ndio kauli sahihi. Wa ila huna intaha ma aradna talkhisahu min kitabi ahkam al-udhiyah wadh-dhaka. Mpaka hapa imekoma ile ambayo kimekoma kile ambacho tumekusudia kufanya talkhis na kupunguza, kufanya ikhtisar katika kitabu cha ahkam al-udhiyah wa dhaka. Nas'al Allah ta'ala an yanfa bihi wa bi aslihi. Tunamwomba Allah anufaishe kwa hii talkhis na asli yake pia, na kwa asli yake. Wakana alfaraghu minhu asra yawm al-arba'a, ilikuwa kumaliza kuandika ni asri siku ya Jumatano almuwafiq na tarehe 13 min Dhulhijja mwaka 1400 Hijria 400,000. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na sisi pia tulianza tarehe ngapi? Naam, tulianza tarehe ngapi ya Hijria na miladi? Naam, 22 Dhulqaada mwaka 1440 ngapi? Na saba. Ilikuwa sawa sawa na tarehe ngapi? Tarehe 9 mwezi wa 5, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 5 2026. Na leo hii ni tarehe ngapi? Hijria 29, 28 au 29? 29, 28 Dhulqaada, bali mwaka huo huo sawa sawa na tarehe ngapi? 16 mwezi wa 5. Kwa tunamwomba Allah Taala pia atupe fiqhi na maarifa na atupe ikhlas na kufanyia kazi, na aikubali kazi hii na ainufaishe Aunufaisha Waislamu na Waislamu kwa darsa hii na kitabu hiki. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin